Na serikali kupitia katibu wa idara ya elimu ya ufundi nchini Daktari Esther Muoria amesema kuwa wako tayari na wako na imani na mfumo wa ufadhili wa vyuo vya ufundi waliopendekeza wa shilingi 85,000 kwa kila mwanafunzi, huku akitaka viongozi wa Taita Taveta kuhamasisha wakaazi kuhusu umuhimu wa kujiunga na vyuo vya ufundi. Hii ni baada ya kuanzishwa rasmi kwa mafunzo ya madini katika chuo cha ufundi cha Taita Taveta cha kitaifa huko Voi, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi.
Na viongozi wa Taita Taveta vile vile pia wananchi wameweza kupewa changamoto kwa swala zima la kuhakikisha wanajiunga katika mafunzo ya swala zima la uchimbaji wa madini katika kozi ambazo zimeweza kufunguliwa hapa katika chuo cha kitaifa cha ufundi cha Taita Taveta National Polytechnic, ambapo hadi sasa tu wanafunzi 34 pekee ndio ambao wanaendeleza na mafunzo haya ama katika kozi hii. Na sasa tutapata fursa kusikia kauli za viongozi vile vile pia wanafunzi wanaopokea elimu hiyo.
And I am a student here at TTNP. I am a gemologist student. This facility will help us to know more on how to value addition gemstones from its raw state to a more marketable jewel. And also it will assist the community at large as a way of gaining money.
Where we are standing right now is the value or gem processing, where we teach them how to cut gemstones so that they can be ready for the market. Instead of people going outside the country to cut stones, we are training them so that they can be able to cut the stones here in Kenya.
What type of stones?
We cut green garnets, we cut rubies, we cut tourmalines, and every other stones which are mined in Kenya.
Will benefit the country in the resources. You find that most of the minerals, some are being mined here in Kenya, and nationals from other countries, and they come and take away the minerals that are in our country without us benefiting from them. So I believe in this course, it will be of more great help to us, not only as the young people, but also as a nation.
Tuseme wewe, nyinyi ndio mko huku nje. You must help us bring the students here. 3,400 ni kidogo. I consider that done. We have seen the big workshop that these people have brought us with only 34 students. We should be talking about 200 students to use this lab. And that is how we are going to develop our community here, and that is how we are going to develop Kenya.
Watasaidika, manake hii italeta value kwa yale madini yao, na watayaonea raha na watafanya kazi zaidi. Kisi ambacho kilichobakia ni sisi wabunge, ikiwezekana hii workshop ambayo iko hapa, hii Gemology Center, ni sisi tulete watoto wengi katika jimbo letu, kwa sababu tuko na madini mingi. Ni kila pande, kila kiongozi ahusike na ajibike kuleta watoto waje waongezeke hapa, hao watoto wetu wajue mambo na madini zaidi.
As we have already come up with our suggested funding model, mambo ya university hatutaki, na sisi hata hatutaki kwenda kwa hiyo kamiti. Sisi tumemaliza, tumeandika what we call a cabinet memo. The cabinet memo is now with the CS. It is going to cabinet, and I am nasukuma CS tuweze kuipeleka kwa cabinet before we go for Christmas, so that as we have our funding model ready. Na sisi hatuna shida na funding model kwa sababu ile pesa tunauliza kwa serikali per student is approximately 85,000. 85,000. Sasa 85,000, and it is enough even for examination. Hata ikiwekwa kwa band 1 or band 5, does it matter?
Ni matumaini ya viongozi vile vile wananchi wa kaunti hii kwamba mafunzo haya ya uchimbaji wa madini yataendelea kuimarisha sekta nzima ya uchimbaji wa madini. Vile vile pia itaweza kutoa fursa kwa serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kupata ushuru zaidi kutokana na rasilimali hii. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Kutoka Voi tuelekee Kilifi ambapo kaunti ya Kilifi inaendelea kuvuna pakubwa kutokana na kongamano la kimataifa.